Harmonize hana ushindani na WCB. Anamheshimu sana bosi wake wa zamani. Tena anamheshimu sana kuliko wao wanavyofikiria. Na ndio maana mpaka leo ukimwangalia Harmonize kwenye mkono wake kuna tattoo amechora picha ya Diamond Platnumz na hajaifuta mpaka leo.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi kwangu ni faraja kubwa sana kuona nimeshiriki kwenye wimbo mkubwa. Kuna nguli wa mziki barani Afrika, Awilo Longomba, alafu kuna mwanamuziki bora Tanzania, mwanamuziki bora East Africa, Harmonize Konde Boy Jeshi. Kwa hiyo ni nafasi yangu kubwa sana sana sana. Kwa hiyo hata sasa hivi naongea na wewe ujue sasa hivi natazamwa na mataifa yote duniani wanamwangalia H Baba kupitia Awilo Longomba, kupitia Konde Boy Jeshi. Kwa hiyo ni nafasi yangu mwenyewe, ni nafasi ya ndugu zangu na management ya Konde wameniamini. Kuna Mchopa, kuna Mjerumani, kuna bosi wetu Jembe ni Jembe. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wao watakuwa wameona kinachoendelea, kwa sababu ni respect kwao. Mimi naheshimu kile tunachokifanya na naheshimu uwezo wa kazi. Kwa ukubwa wa kazi ndio umesababisha H Baba amerudi. Kwa hiyo sio kuforce. Kuna watu wanalazimishwa sana kurudi, kuna watu wanalazimishwa waimbe imbe tu imradi watu waone watu wanaimba. Sio kwa tupigi kelele mzee, sio tunaandaa mziki mzuri, hatukupasui masikio, sio tunakupa mziki mzuri. Kwa hiyo wale wanaopasueni masikio endeleeni nao, wawapasue masikio kwenye uongo. Sisi huku tunasimama kwenye mziki mzuri, kazi nzuri.
Watu wengi wamefurahishwa na vile ambavyo umeanza. H Baba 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 baba, wengi wamefurahisha sana na vile ambavyo umeanza, lakini pia wengi wanajiuliza kwa nini wewe ulikuwa ndio mtu wa kwanza kuifungua nyimbo.
Unajua hiyo nafasi nilipewa na mwenye wimbo Harmonize Konde Boy Jeshi. Nishakwambia Harmonize ni mtu wa watu. Brother, hebu liamshe hapa. Kwa mtu anapokupa nafasi ina kwamba anakuheshimu. Kwani kaacha wasanii wangapi wa kufanya naye kazi? Ndio maana nikasema watu hawajui tu Harmonize ni mtu mmoja smart sana, ni mtu mmoja anajua sana kuishi na watu, ni mtu mmoja ambaye anajua maisha ni nini, lakini watu wengi wanashindwa kulielewa hilo. Yaani watu wanahisi labda Harmonize anaushindana na WCB, lakini mimi nataka niwaambie kitu, Harmonize hana ushindana na WCB. Anamheshimu sana bosi wake wa zamani, tena anamheshimu sana kuliko wao wanavyofikiria. Na ndio maana mpaka leo ukimwangalia Harmonize kwenye mkono wake kuna tattoo amechora picha ya Diamond Platnumz na hajaifuta mpaka leo. Yes, hajafuta. Tena tunaambie tu kweli, hajaifuta, ipo kwa sababu anamheshimu. Lakini anapoona sasa mtu anayemheshimu alafu kuna vitu vinaendelea chini kwa chini ambavyo sio vizuri, hata kama ni wewe lazima tujisikie vibaya. Unajua, mara kwanza ilikuwa ni kwamba mtu katoka anatakiwa alipe pesa, mtu kalipa tayari pesa. Inakuja mara pili ni kwamba anajua alishaisha, kumbe kuna vita chini kwa chini, kwa sababu mtu anayemtukana Harmonize sasa hivi ananunuliwa gari. Sasa hebu jiulize, yani mtu anayemtukana Harmonize anamnunulia gari. Kwa basi watu wengi basi watakuwa vichaa, wakimwona Harmonize watamtukana, anaamini mimi kesho nitanunuliwa gari. Ndio maana umeona wamekuja wengi sana wanaomtukana Harmonize, lakini H Baba huwa hatukani, anaongea fact. Lakini H Baba ataonekana mbaya sababu yuko peke yake, anamtetea Harmonize. Lakini wale kule wako karibia 100 wataonekana wako sawa kwa sababu wanamtukana Harmonize, wananunuliwa paka magari. Watu wanaona, yani kwa macho mtu anaona huyu anafanya kazi gani? Mbona anunuliwa gari? Ukiangalia kazi yake, akiamka asubuhi amtukane Harmonize, fike jioni amtukane Harmonize, usiku amtukane Harmonize, kanunuliwa gari. Sasa tunatengeneza taifa gani? La wajinga? Hataki kutengeneza taifa la wajinga. Yani mtu ambaye yani hataki kufanya kazi anaamka kwenda kumtukana mtu ili anunuliwe gari. Hatuwezi kutengeneza hivyo. Sisi wa Tanzania hatujatengenezwa hivyo na baba zetu waliotutangulia, wazee wetu au viongozi wetu wametutengeneza vijana tufanye kazi, tuchakarike, tupambane. Sio unaamka kwenda kumtukana mtu unasubiri sasa mkono wako kwamba anasubiri gari. Ndio jinsi wanavyoishi sasa, kwa sababu mtu anaamini nikimtukana sana Harmonize itapewa gari. Endeleeni muone hizo gari zenu za mikopo. Mimi nawaambia wewe endelea kumtukana mtu, mpe fact. Yani kama Hamo kakosea mueleze. Kama ninavyoongea mimi nikwambia Wasafi wamekosea, kweli wamekosea, si watukani. Wala usikuta mimi naweza sijui eti ile sijui nianze kumtukana. Mimi narudia tena, mimi wasitukane. Nisikilize ninachozungumza, utaelewa huwa anazungumza nini. Unajua mtu usikurupuke kumwangalia mtu kwa mapenzi yako binafsi. Sikiliza interview mtu anazungumza nini.
Kwa hiyo mimi nachoweza tu kuambia ni kwamba Harmonize wamwache, ni muda wake, ni wakati wake, na hawatomuweza kwa sababu Allah pekee ndiye atakayeamua kwamba sasa hivi ni muda wa nani, lakini huu ni muda wa Harmonize. Konde Boy Jeshi ndo msanii namba 1 Tanzania na East Africa, msanii namba 2 H Baba. Yaani watake wasitake ndio ishakuwa hivyo, kwa sababu Allah pekee ndo kaishaweka hivyo, imekuwa na ndio imekuwa.
Hongera kwa kuwa namba 2.
Ya, na unaweza kumuona mtu mbele yako, yani ukaogopa, lakini kumbe hata atishi wala afanyi kitu chochote. Yani hana noma. Kwa the way tunavyoishi sisi, wanatakiwa watu wajifunze maisha hayako hivyo. Yani maisha hayako hivyo kabisa, yani hayako hivyo kabisa. Yani nachoweza tu kusema tu ni kwamba wao kama wanaendelea kumsupport waendelee kutoa, lakini kama wanabip kuwadanganya Watanzania kwamba waonyeshe kwamba wako peace, hawana upeace wowote. Kama wanahitaji peace, wanatakiwa waionyeshe moja kwa moja. Usibip kipindi ambacho watu wana tension kubwa, yani wanasubiri ngoma ya attitude, yani kila mtu amekaa anasubiri goma goma, afu ndio una beep kidogo, afu baadaye tunapotea. Hapana, kama una support support, kwa sababu Harmonize hana tatizo na mtu yoyote. Hajawahi kusema mimi sitaki kupigwa Wasafi. Lini kazungumza? Lakini wao wenyewe Wasafi waliamua hawamsupport Harmonize. Wao wenyewe waliamua. Sasa kama waliamua, waliambiwa na nani? Si ni wao wenyewe? Kwa hiyo mimi nachoweza tu kusema tu ni kwamba Harmonize hana tatizo na mtu yoyote. Mkiamua kumpiga mpigeni, lakini mkiamua kwa jinsi labda nyinyi mna maelekezo mengine mmeambiwa msifanye, mheshimuni bosi wenu, msije kufukuzwa kazi. Lakini nachoweza kuambia sisi hatuna tatizo na mtu yoyote. Mimi hata Wasafi wakija hapa Kembechi tunataka interview nafanya. Liliomi akiniita kwenye kipindi mimi naenda nafanya. Kwa sababu muziki sio vita. Kikubwa ni kwamba tusogeze game letu lisogee juu, wasanii wawe wengi wafanye vizuri, na vijana wanaokuja huku underground ambao walifunikwa, yani kuna kombe limefunikwa underground wa stock pasipo wao kujua, afu wao wanashabikia kitu ambacho hawakijui, wamefunikwa, kuna kombe limewekwa pap, yani hatoki mtu. Kwa hiyo mimi naamini wafunue kombe tu, nafasi ziwepo, kila msanii atoke, wenye vipaji waonekane, ili sana iweze kukua. Tusifunike funike sana makombe kufunika watu wasitoke wengine, kwa sababu nafasi za wasanii kutoka bado zipo, kwa sababu kutoka ni kipaji chako na uwezo wako binafsi. Kwa hiyo mimi naamini kama wameamua kupiga ngoma ya attitude, basi wapige ngoma zote za Harmonize. Lakini kama hawajaamua, inshallah tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah pekee ndiye anaweza kujua kwamba kila mwanadamu ana nafasi gani na kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha haya, na hakuna mtu ameumbiwa fungu la kukosa. Kila mtu ana fungu lake, kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo unaweza ukambania wewe, Harmonize akapata riziki sehemu nyingine, sio kwa bifu wala sio lawama. Kwa kama mmeamua kusupport ruksa, si hatuna tatizo na mtu yote. Kwanza sisi kwa hatuna timu. Hii ni Konde Gang family. Yes, hii ni familia. Yaani ukiwa huku wewe ni mwanafamilia, sio Konde Gang team sijui watu wanatumiana bando asubuhi, kama tukaneni H Baba, wanakuja H Baba wewe mjinga. H Baba sawa, utasema mimi mjinga, lakini mimi na akili. Kwa siwezi kukujibu. Ile mwenyewe utajiona tu mjinga. Na ndio maana tunasema wewe una lolote, ushafulia una kitu. Haya, attitude hii hapa. Mnajificha wapi? Sura.